Shirika la Kenya Community Media Network, ukipenda KCOMNET, limeandaa mafunzo kwa waandishi wa habari, wasimamizi wa vituo na watangazaji kutoka Radio Angaf na Radio Shahidi zilizoko Isiolo. Mafunzo hayo yanahusiana na uendelevu wa vyombo vya habari.
This successful training has been on media viability, whereby we've trained journalists, media station managers and presenters on what they can do so that they can make their stations viable.
Mafunzo hayo yanalenga kuimarisha uimara wa redio za jamii kwa kuwapa washiriki mbinu za kuongeza uhuru wa kifedha, ushirikishwaji wa wasikilizaji na ufanisi katika uendeshaji.
By coming up with content that is organized, that is programmed well, content that attracts and retains audiences. So they also looked at issues that sometimes can turn away our audience. We've also talked about monetary issues, where how we can generate revenue, more streams that exist that have not been explored. We've also looked at the status, viability status of our two community radio stations, the gaps that exist, and the way forward.
Kwa kipindi cha mwezi mmoja uliopita, timu za redio kutoka vituo vyote viwili zimeshiriki kwenye mpango wa kujifunza wa jamii wa CLP unaokutanisha watendaji wa redio na wanajamii ili kushirikiana na kubadilishana maarifa.
We've also looked at the tools that are required to make our community radio stations viable. We've also, at the end of it, will develop business models for two community radio stations, and we hope this will take them miles in terms of making them viable. The focus of all the content we get, how do we involve the community in what we do within our media, our radio stations? Most of these community radio stations have been accused of neglecting or not owning and moving together with the community station, with the community itself. But today we've realized that it's important that community radio stations have a central place for the communities in production of content, in generation of this content, in also making decisions, both financial, social, and political, about what is affecting the stations.
Juma Jiruma, msimamizi wa kituo cha redio cha Angaf, alishukuru KCOMNET kwa mikakati mingi aliyojifundisha kuhusu njia tofauti za kushirikiana na jamii pamoja na kuendeleza shughuli za redio kwa kusimamia ushirikiano uliopo na kuanzisha vyanzo vipya.
Na tumekuwa tumefunzwa mbinu kadhaa ya jinsi sisi tunaweza kujisustain. Cha kwanza tumeelezwa kwamba jinsi sisi wenyewe kama as a radio station tuweze kuretain wale clients ambao tumekuwa nao mbeleni na kuhakikisha kwamba tunatafuta wale wapya pia, tuhusishe community kwa kile kitu ambacho tunafanya. Na cha muhimu ni kwamba community wakifeel kwamba they are part of this radio, wao pia wenyewe watakuwa wanachangia katika kila strategy ama katika kila hatua ambayo tunachukua kuhakikisha kwamba tuna sustain Angaf Radio as a community media house.
Kupitia elimu ambayo nimepata, training zile ambazo nimepata kupitia shirika la KCOMNET, nimepata experience kidogo na pia nimepata elimu kuhusiana na jinsi ambavyo naweza kuzungumzia masuala yanayoweza kuleta amani katika kaunti yetu ya Isiolo miongoni mwa jamii mbalimbali ambazo zinaishi hapa.
Jacqueline Mugathia, msimamizi wa kituo cha redio Shahidi, alisema kuwa anatarajia kuwa na uhusiano ulioimarika na jamii kupitia CLP ambao alieleza utakuwa mchango mkubwa katika kuboresha namna kituo hicho kinavyofanya kazi.
Vile ambavyo tunaweza kuengage pia the community kwa kuwafunza njia tofauti tofauti za wanahabari. Tusiwe tu tunafanya mambo ambayo ni sisi tu wanahabari, bali tunahusisha jamii ili tuweze kujua shida zao vyema. Licha ya kwamba hawajaweza kusoma ama hawajaweza kusomea kazi hii yetu ambayo ya wanahabari, pia tunaweza kuwaleta kwa kituo, tunawaelekeza jinsi ambavyo the process ambayo tunafanya kazi na vile ambavyo pia tunaweza kuwahusisha kupitia mazungumzo tofauti tofauti ili tuweze kutafuta suluhu kwa matatizo ambayo wanakumbana nayo.
Doreen Mwasi, afisa wa miradi katika shirika la KCOMNET, alisema kuwa shirika hilo kwa sasa linafanya kazi na zaidi ya vituo 40 vya redio za kijamii kote nchini Kenya kusaidia vyombo vya habari vya mashinani vinavyokabiliwa na changamoto mbalimbali za uendeshaji. Mwasi alieleza kuwa wataalamu wa vyombo vya habari wanaofanya kazi kwenye redio za jamii ni muhimu sana kutokana na uwezo wao wa kushughulikia masuala ya mashinani kwa kuwa wanaishi kwenye maeneo sawa na hadhira yao na hukumbana na changamoto zinazofanana.
Tulianza safari ya kutembea na wanahabari na wananchi kwa pamoja Kuhakikisha kwamba wanakuja pamoja na kutengeneza vipindi pamoja ili kuhakikisha kwamba vile vipindi ambavyo vinaenda hewani vinamhusisha mwananchi, sio tu kama msikilizaji, bali mtu ambaye anachangia katika utengenezaji wa vipindi, anachangia katika kuhakikisha kwamba anasikiza vipindi na pia kupeana feedback kuhusu vipindi. Kenya Community Media Network tunafanya na radio za kijamii ama community radio zaidi ya 40. Na kwa nini tunafanya kazi na vituo vya jamii? Kwa sababu tumejua kwamba kuna nguvu katika vituo vya jamii, kwa sababu wao wako mashinani na unakuta kwamba wanafanya kazi pale mashinani. So kama ni mtangazaji, yeye anaishi hapo katika mashinani, anaelewa zile shida ambao watu wake wanapitia, ana ile nguvu zaidi ya kutangazia watu ambao wako karibu na yeye, kwa sababu yeye pia anapitia hayo mambo. Radio stations za kijamii zinategemea mfumo mmoja wa kupata pesa. Sasa tunaona jinsi gani tunaweza wapatia ujuzi na kuwafunza
Hatua inayofuata ya mpango huu ni kuandaa mipango ya utekelezaji na mifumo ya biashara iliyo wazi ili kuhakikisha udhibiti wa kifedha na huduma endelevu kwa vituo hivyo viwili. Ukipokea taarifa hii kutoka kituo endelevu cha Chemichemi, niite George Kobia.
kudiversify, kuona jinsi gani wanapata mapato kutoka kwa mifumo tofauti tofauti.